Kauli ya mwisho, yani kauli alizonieleza zilikuwa kauli mbili. Kuna moja alinieleza alikuwa yuko kule ameenda kwenda kuoga. Nilipofika nikamkuta ameinama hakuoga, nikamwambia vipi? Akasema nasikitika babangu, unapoteza hela sana juu yangu. Basi baada ya kuniambia hivyo ikabidi mimi nikamwambia wewe ni mtoto wangu, nina wajibu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo usiwaze habari ya hela, mimi ninachojali ni uhai wako. Basi hakuniambia neno lingine, nikamchukua mkono tukaingia ndani. Basi mara ya mwisho ndo ameniambia tukiwa hospitali. Sasa hiyo namshusha, akasema baba nimechoka.
Kutokana pia na msiba huu, sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi, kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari za serikali, lakini pia na shule binafsi. Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine. Tunatambua sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, na siku moja tutakufa, lakini kama serikali na sisi tumeona tunalo jukumu la kufanya, kwa sababu bado shule zinaendelea na watoto wetu bado wanaendelea kuwa mashuleni na bado wataendelea kujifunza kutumia maabara zetu na vitu vingine kama hivyo ambavyo tuliambiwa kijana wetu alikunywa hiyo kemikali ambayo baadaye ilikuja kusababisha mauti yake.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.